Ninakupenda na kukuheshimu Mfalme wa Israeli. Tamalaki mahali hapa na uweza na nguvu zako kwa jina la Yesu. Amen. Toba ya urithi wa asili. Maombi ya toba. Ninakupa hints chache tukajifunze maombi ya toba kinyume na mirathi yoyote ya koo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa hivi hautatumia muda mrefu sana. Kuna maombi yanaweza yakawa yana muda mrefu lakini hayana impact. Ndio maana majibu yake yanachelewa. Lakini ukitumia muda mrefu kuomba toba, lazima utaona matokeo. Unanielewa mtakatifu? Unaweza kuwataja watu kwenye maombi, unaweza kuwaombea watu kwa msisitizo sana, lakini kama huwaombei toba, ndio ni kweli unawaombea na kitu kitatokea, lakini kitachelewa. Unanielewa? Unapowaombea watu toba, ukiwa unaomba, kwa mfano umepanga listi, unasema naombea watoto niliowazaa, wako wawili. Unapowaombea wanasuke sehemu, unawalipia fidia kwenye maombi. Umenielewa mtakatifu? Ukiwa unaomba hausemi tu Mungu mkumbuke fulani, hapana. Unakuwa unawalipia fidia, maana watu hawazuiliwi pasipokuwa adui yao ana madai, na madai yake yana uhalali. Kwa hiyo kama madai yake yana uhalali, wewe ukisimama kulipia yale madai, anapowashikilia panakuwa hapana validity. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watu tunawaombea ili wainuke, tunavyowaombea tunatakiwa kuwaombea msamaha kwa Mungu, na tunatakiwa tuwapatanishe na damu ya Yesu, maana ni damu ndio imepewa uhalali wa kuinua, si ndio jamani? Kwa kuwa damu imepewa uhalali wa kuinua, kuna namna ilipo kule hatuwezi kupafikia, hapafikiki, hapafikiki. Kwa hiyo ni lazima damu ishuke. Sasa damu haishuki sehemu yoyote pasipokuwa na toba. Kwa hiyo nguvu kubwa tunayoitumia tunatakiwa kuitumia kuomba nini, watu wa Mungu? Toba, maombi ya matengenezo. Basi maombi haya matengenezo yakiombwa watakatifu, watu watavuka. Amina. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 nitasoma.
Amina.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Watakatifu, urithi wa asili ni hali ya kiroho. Urithi wa asili ni hali ya kiroho ambayo mtu anajikuta nayo, ambayo hakuzaliwa nayo, lakini kuna mwingine alishawahi kuiishi. Mfano, wangapi hapa baba zao walikuwa walimu ama babu zao walikuwa walimu? Kwa kusikia. Babu alikuwa mwalimu na baba alikuwa mwalimu, na sasa urithi mzuri umepita wa ualimu, na wewe umejikuta unafundisha kitu kingine. Ule ni urithi mzuri umepita. Sasa kama ambavyo kuna urithi mzuri, kuna urithi usio mzuri pia unasafiri. Urithi usio mzuri unaujuaje? Unaujua kutokana na vile ambavyo unapingwa kwenye viti vyako, unapingwa kwenye ustawi wako, unapingwa kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavoomba kinyume na urithi wa asili wa namna fulani, kwanza kabisa nikwambie kitu chochote utakachoanza kuomba kinyume nacho, kile kitu kina kawaida ya kujidhihirisha. Ukishaanza kuomba kinyume na urithi wa asili, urithi wa asili utajitambulisha kwamba nipo mimi ambaye unanipinga nipo. Mfano, tumeshatoka hapa kwenye maombi, tulikuwa tuna wiki ya kufundisha chakula, lakini usiku ule ule mtu akatuma message, mtumishi, leo nimelishwa tena tena, leo walioniletea chakula wamenitajia mpaka majina. Nikamwambia mimi shangazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi shangazi yako nimekuletea makande. Akala kule kwenye ndoto, akaja hapa na hasira, tulipoomba akatapika kande ambazo hakula. Na baada ya wiki ya lile somo kuisha, yule mtu akainuka. Sio, unanielewa mtakatifu? Unapoanza kuomba kinyume na roho za asili za kwenu, zile asili zikiwa zinakaribia kutoka, kuna msemo wa Kiingereza unasema Satan is more louder when he is about to leave. Umeelewa? Shetani anapazaga sauti ya juu zaidi akiwa anakaribia kuondoka. Kwa hiyo popote ambapo ameweka ngome yake akiwa anakaribia kutoka, atahakikisha na kuonyesha kwamba kuntoa untoi. Mfano, wewe ni muombea pepo, labda upo hapo unaonaga pale nyuma, wakiwa wanakaribia kutoka sasa, wakishakosa kila uhalali, ile kelele ya mwisho wanayopiga, Kama umeshaona kuna wengine mpaka anasimamia mguu mmoja, anazunguka anazunguka anazunguka, alafu anajipiga chini. Anampiga nani? Anampiga yule mtu ambaye amemleta kwenye mahakama ya kibingu. Umemhukumu kimahakama ya sheria za kibingu na sasa anatakiwa kutoka. Kwa bahati mbaya, mirathi ya kiroho hauwezi mali ya kiroho ikalindiwa mbali, hailindiwi mbali kwa sababu aliyerithi ni mtu. Na Biblia inasema miili yenu ndio mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kama miili ni mahekalu, anayelinda ule mrathi anakaa pale pale. Natamani sana kila mmoja akaelewe kwamba tunaombea nini. Tunaomba kinyume na roho za asili. Watakatifu, asili inaweza ikapiga kelele, inaweza ikakaa kimya mpaka kipindi fulani cha kuinuka cha maisha yako, ndio ukashangaa, mbona huu ugonjwa umeinuka? Mbona siku zote hakikwepo hichi kitu? Haujawahi kusikia watu wanapandishwa cheo na akishapanda cheo, akitoka tu kupanda, akiwekwa kwenye managerial level pale pale anakwambia kifua kimeanza kunisumbua. Nilivyoingia kwenye ile ofisi, sijui ni AC, nilivyoingia tu kwenye ile ofisi kifua kimeanza kunisumbua mno. Kwa hiyo wenzangu saa wote hawawezi kuzima. Kwa hiyo most of the time mimi nakuaga koridoni ama nje. Kwa hiyo mtu anaanza kufanya kazi with so much limits kwa sababu ya asili ya kwao, kuna mipaka imewekwa asiinuke kiasi fulani. Umeelewa mtakatifu? Kwa hiyo ukiwa kwenye maombi haya ya toba, kama ninavyofundisha leo taratibu, na wewe hayo maombi ya toba yanaombwaga taratibu. Amina. Maombi hayo ya toba yanajenga hoja, sio baba samee, baba okoa, baba samee, baba okoa. Hapana, kwenye maombi haya ya toba unaenda kwa mifano. Mfano, nilikutolea mfano Jumapili nikakwambia mtoto wa miaka 4 akifa na wazazi wake wana sheli 4, wana nyumba 7, wana hoteli 2. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinafanywa pale? Wanachukuliwa watu wenye kujielewa kisheria, akiwemo na mwanasheria. Mtoto anashikiwa mali, umenielewa? Akishikiwa mali yule mtoto wanamsubiri afike miaka 18. Nikakufunulia kibiblia, nikakwambia mirathi ya kiroho haina nguvu mpaka anayekurithisha afe. Kwa hiyo for the time yule ambaye ameibeba akiwa hai, kuna walinzi wa kiroho. Sasa mirathi ya yule mtoto wa miaka 4, sheri itasimamiwa kisheria, lakini pia usiku itakuwa ni ina mlinzi, si ndio? Na nyumba pia zitasimamiwa, zinaweza zikapangishwa hela zikawa zinaingia kwake, lakini kumbuka pia zinakuwa na mlinzi. Sasa Biblia inasema kwenye Wakorinto nadhani wa pili sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 inasema, ama hamjui miili yenu nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Ukituangalia hivi, we are designed to host spirits. Umenielewa mtakatifu? Tulivyo hivi tumekuwa designed ku host spirit ya Mungu. Sasa spirit ya Mungu isipokuwepo, kuna spirit nyingine inakuwepo. Mfano, kijana aliyekuwa anakaa kwenye makaburi, mji unaitwa Wagerasi, anakutana na Yesu uso kwa uso, anajitambulisha, mimi ni Legion, maana tu wengi. Umeelewa maana yake? Yeye alikuwa ni mtu mmoja ukimuona barabarani, lakini ndani yake ana mapepo zaidi ya 1000. Ndio maana zile pepo zilivyotolewa na Yesu akarudi timamu. Nilikuelezea alienda kuhubiri miji 10. Unajua ni kwa nini alihubiri miji 10? Ni kwa kadiri alivyofungwa na mapepo yalivyotoka, roho ndo alimjaa vile vile. Kwa hiyo miili yetu imeumbwa kama vibebeo vya roho, aidha ya Mungu ama ya adui. Lakini Mungu akumuumba mtu ili abebe roho ya adui. Najua tupo humu tuna upendo sana, na kuna watu tumeshaanza kuwabeba kwenye maombi, tunawataja kwa listi. Sasa kulikoni kuwataja kwa listi tu, tunaanza sasa hizi kuwawakilisha kama okay, mimi nina fedha ya kukulipia deni, kwa hiyo sasa ninasimama kwa niaba yako, ninaona unadhalilishwa sana na ile laki, kwa hiyo ninasimama sehemu ambayo unioni, ninazunguka naenda kumwambia yule mtu, laki yako hii hapa, naomba umwache fulani. Sawa, ulivyomfuata sijapenda. Ulivyomfuata ukamdhalilisha mpaka ukamsukuma, it was not right. So please don't embarrass my friend again. Ndio maana ya toba. Ninakwenda ninamlipa pale mlipoandikishana na kupigia, nakwambia fulani nenda kaandike, afu naomba usimjibu. Sasa na wewe kwa kuwa una hasira unataka ujibizane, nakwambia no, naomba usifanye hivyo. Wewe unakwenda unaandika, yanaisha. Ndicho kinachotakiwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Toba inalipa madeni. Damu ya Yesu haitokei chini, inatokea juu kwenye hekalu lililopo mbinguni. Kwa hiyo the only way ya kuishusha damu ni kwa kuhani kusimama mmoja kuachilia toba. Nitakuonyesha andiko moja ambalo limebeba vifungo vingi vingi. Linaonyesha kwanza kuna mateka, pili kuna mashimo, tatu kuna magereza. Alafu linakuwa specific, linasema wala hapana asemaye rudisha. Maana yake kwenye mashimo, magereza, Na mateka, maana yake mwisho kabla ya nukta, Mungu anamweka mtu mmoja aseme rudisha. Anayetakiwa kusema rudisha, asiposema rudisha, watu hawatoki kwenye uteka. Hiyo ni Isaya 42 mstari wa 22. Inasema, lakini watu hawa wameibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamewekwa katika magereza wala hapana asemaye rudisha. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yako ukiangalia miaka mitatu mbele utakuja kugundua ni Biblia ya kiwanafunzi sana, si ndio? Ni Biblia ya kiwanafunzi, maana umeviandalaini vitu tofauti kabisa na umekuwa specific, na kwa namna hiyo unavielewa. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amina. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Hebu lipigie mstari peke yake kabisa neno walioibiwa, kwa sababu kuna hazina ambazo Mungu anampaga mtu yoyote yule. Unanielewa? Kuna hazina Mungu anampaga mtu yoyote yule kabla hajamrelease. Kabla hajamrelease kwenda kutumikia kusudi, anampaga hazina. Umeshawahi kuona watu wanafanya kitu afu ukacheka ukasema, hey, sasa sijui kwa nini Mungu atupage nafasi. Hivi unajua wana upeo mdogo sana. Yaani mimi naweza nikakifanya kile mpaka watu wakashangaa. Mimi nakwambia haya mambo sio kwamba watu wa nje ndio wanaiweza zaidi. Mimi naweza nikasimama pale nikafanya mpaka wakashangaa. Hazina ya kwanza Mungu anawekaga kwenye ufahamu. Na ufahamu ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo Mungu anakuwa specific, huu ukoo nilioubariki kwa hazina ya ufahamu kwanza imeibiwa. Ndio maana wana ufahamu mkubwa lakini hawakalii sehemu. Umewahi kuwa na ufahamu mkubwa ukakosa kiti cha kulingana na ule ufahamu? Watu wanaokalia kile kiti ambacho kinalingana na ufahamu wako watashuka chini kuja kuchukua ushauri kwako. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Imeeleweka. Kwa hiyo Isaya 42:22 inaanza kusema kwanza wameibiwa kwa sababu walikuwa navyo, alafu wakatolewa kwenye sehemu. Lakini haishii hapo, inaendelea. Inasema na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Kunaswa katika mashimo means kwanza walikuwa na sight, alafu katikati ya sight na destiny kukatokea blindness. Naomba kuona kama mnanielewa watakatifu. Anaposema kunaswa kwenye mashimo, watakatifu, kabla ya kunaswa kwenye mashimo kuna kupofuliwa kwanza. Watu wengi wanaopoteza hawajui kama wamepoteza. Watu wengi wanaopoteza wakiambiwa kuhusu urejesho wanafikiri kwamba kusubiri ni utakatifu. Ni kweli kusubiri ni utakatifu kwa sababu katika subira kuna thawabu, lakini kuna kusubiri ambako ni mtego wa adui ili kukupotezea muda. Umeshawahi kukaa ukasema namwachia Mungu kwa sababu Yesu anaona. Unajua haya anayopitia anaona. Kwa hiyo mimi namwachia yeye. Kama nikikosa hii fedha, hii kesho nayotakiwa kuilipa nikiikosa namwachia yeye kwa sababu yeye anajua. Sasa subira ya namna hiyo isipokuwa ni ahadi ya Mungu kukwambia subiri, inakuwa ni mtego. Watakatifu, don't wait if God is not telling you to wait. When God is telling you to wait, wait. But when God is silent, fight. Umesikia? Yesu Mungu akiwa kimya, pigana katika maombi kuvuta vitu. Lakini Mungu akikwambia ngoja, ukiharakisha unatengeneza scenario yako binafsi. Wengi sana tumeokoka, lakini kuna scenario tunazitengeneza ni za kwetu, kwa sababu God said wait. Mungu alimwambia Ibrahim ngoja, ndio maana ngoja yake ilikuwa ina imani nyingi sana na ilikuwa ina ushuhuda, na kila ngoja ya Ibrahim haikuwa blank, ilikuwa ni maandishi. Ndio maana unaona kote alipokuwa na ngoja vitu vilikuwa vinatokea. Lakini Ibrahim alipotaka kuharakisha akazaa kitu ambacho kikawa shida. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kitu kilichokuwa shida mbele ya macho ya Ibrahim, kuna siku kiliwahi kuonyesha kwamba chenyewe ni shida. Wapi? Kuna siku Biblia inasema Ishmaeli alimfanyia dhihaka Isaka. Si unajua hiyo? Alimfanyia dhihaka na Hajiri alishaanza kumtreat vibaya sana Sarai. Sarai akalazimika kumfukuza. Malaika alimwambiaje? Alimwambia sina muujiza zaidi ya kukwambia nenda kafanye vyema afu tulia kwa bibi yako. Amina. Sikwambii uondoke, rudi tena kwa Hajiri, rudi tena kwa Sara ukakae naye. Wewe umefukuzwa kwa sababu ya ukorofi. Umeelewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba maombi ya toba, kumbuka kuwalipia watu madeni. Lakini kulipa madeni ya watu lazima kwanza la kwako liwe limelipiwa. La kwako linakuwa limelipiwaje? Kwa kuwa we mwenyewe unakuwa ni kibebeo, umeshashusha damu.
Wewe mwenyewe ukishaanza kujiombea toba unapata access ya kuwa kibebeo cha damu ya Yesu, alafu ndio unaanza kuwa supplier, kwamba kama ambavyo Mungu umeniridhia, ninaomba sasa ukawaridhie na wao. Mfano, kabla ya ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, nikiwa najiandaa kuja kwenye ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, maombi ninayoomba kule ndani ni maombi ya toba, kwamba ukawaridhie. Umenielewa Mtakatifu? Ukawaridhie, ukamridhie mtu wako. Kwa hiyo anapoomba toba tu ndogo, anaposema nisamehe, samehe pale pale, kwa sababu kuna toba tulishatanguliza. Tunapotanguliza toba, tunaigeuza misingi ya familia. Kuna toba ambayo inaenda kwenye shina tu, na kuna toba inashuka mpaka kwenye mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti yao ni kiwango cha kujua cha muomba toba. Tofauti ni kiwango cha anachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu sura ya 38. Ayubu sura ya 38 mstari wa 11.
Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 11 nitasoma.
Amen.
Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo. Nitasema, utafika mpaka hapa, lakini.
Utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una promotion inakuja mbele yako ama habari njema, ukaota nyoka ama ukaota zinaa ama ukala ndotoni ama ukaota watu ambao walishawahi kufa, maana kuna walinzi wa kiroho ambao wanazuia usipate zaidi ya mirathi ya kifamilia ya kiroho mibaya. Si kama hiyo sentensi imeeleweka. Nasema kuna mirathi mibaya kwenye familia. Sasa ili usipate zaidi ya ile mirathi, wakati unataka kupiga hatua unaota vitu. Waulize watu wengi ambao wanaota wafu, hawaotagi siku yoyote. Wanaotaga karibu na misimu mipya. Mfano, anataka sasa kuingia kwenye kazi mpya, wamemwambia kwamba deski lako itakuwa hili, huku ondoka, ingia hapa. Ama unataka kubadilisha mwaka, unatoka mwaka mmoja muhula wa kimasomo kwenda muhula mwingine, ama unataka kuhama kimaisha, kwamba hapa ninapokaa nataka kuhamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pale ndio kitu kinajidhihirisha ndotoni, unasema lakini mbona nawaotaota sana ndugu zangu? Ndio maana ni muhimu sana kuandika vitu unavyoota na kuandika tarehe. Nimeota tarehe gani? Kuna uwiano gani? Nimeota wakati semista inaanza. Nimeota wakati nakaribia kulipwa ile fedha. Nilipoenda tu kujadili nao wakaniambia mbona fedha zimetoka? Waliponiambia vile ndio nikaota wajomba zangu. Wale wajomba wako wapi? Mmoja alikufa kwenye baskeli, akashuka mteremkoni na Phoenix akajigonga kichwa kwenye container. Pu. Mjomba wako hayupo yeye. Alikujaje kwenye ndoto? Mimi nilikuwa naanika nguo tatu, yeye akaanika ya nne. Unajua nguo ni tabia. Ukionyeshwa nguo kwenye ulimwengu wa roho ni tabia. Kwa hiyo kuna tabia zilizokuwa ndani yake za kukwazana na watu karibia na kubarikiwa, zikamsababisha asibarikiwe. Na sasa hizi hizo tabia ndo zinanifuatilia. Unajikuta hata kwenye message unafarakana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniruhusu kutoa ushuhuda? Kuna mtu alipata tenda za kupeleka mavazi fulani hivi very potential kwenye taasisi kubwa sana ya kiserikali. Yale mavazi alitakiwa apeleke sampo 5, nakwambia ukweli, alitakiwa apeleke sampo 5, alafu baada ya hapo awe anapeleka 100 kila wiki, ambayo ingemfanya tajiri sana. Alipokuwa anajiandaa kupeleka, akampigia yule mtu simu, akamwambia sawa, nitakutafuta kwa sasa hizi kuna kitu nafanya. Hichi kitu ni cha kweli. Simu yake automatically ikawa inampigia yule bwana, inampigia, anaambia nimekupigia, anakata. Mara ya pili nimekupigia, anaambia fulani usinisumbue, nimekwambia niache kwanza. Simu ikawa inashindwa kuzima. Akampigia karibuni mara 20. Alipompigia yule bwana kule akablock, na hiyo tenda ndio imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tenda ikaishia, ilikuwa ni kupeleka mavazi ya more than 10 million kwa wiki, ambayo huyu bwana hata angekopa alikuwa na uwezo wa kulipa in 1 month. Nakwambia ukweli. Na ni mtu nikikwambia unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa asali hapa alipoteza tena kwa sababu simu ilikataa kuzima, ilikataa kuweka airplane mode, ilikuwa inampigia tu yule mtu. Utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Umeelewa? Ni kwa sababu ya aina ya roho inayokaa kwenye familia. Watakatifu, ukifundishwa mambo kama haya, usiishie tu kusema I receive wala kuchukua maji. Nitaweza kukubarikia maji, lakini kuna sehemu utafika hautavuka.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapewa vitu fulani visikuvushe kama binafsi hauna toba. Kuna umbali wa toba, kuhani hawezi kukuombea, lazima akufundishe uende ukaiombe wewe. Umenielewa? Yule mtu na huyo mtu unayekwambia mwenyewe ni kuhani. Ye mwenyewe ni kuhani na anaelewa toba, lakini alikuwa hajaelewa kwa kina cha kukataa nyoka. Au nyoka walikuwa wanafuatilia familia. Nilikusomea Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3, ukaona nyoka aliyekuwa anamzuia Mariamu kuzaa, aliyekuwa anapigana na uzao wa Mariamu alikuwa ni nani? Nyoka mwekundu. Unakumbuka? Twende Ufunuo 12 mstari wa 3. Tunaenda haraka leo, tutulie kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3. Biblia inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Pigia mstari joka kubwa jekundu, ama andiko lote. Lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Ukiona nyoka mwekundu kwenye ndoto ni ishara ya roho ya shetani inayopigana na mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 34 mstari wa 20 inasema hivi, atailinda mifupa yake, hautavunjika hata mngapi? Hata mmoja. Ukisoma Ufunuo hii 12 inaelezea kwamba joka lilichukia sana lilipomwona mwanamke anagaragara anatafuta kuzaa. Kama ulikuwa hujui kwa nini Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, automatically mji aliyokuwa anazaliwa siku ile kila guest ilikuwa imejaa na kila hospitali ilikuwa imejaa. Kwa hiyo ikalazimika mama wa Yesu aingie wapi? Kwenye holi la ng'ombe. Aliyekuwa anaoperate kwenye mji mzima ni hilo joka jekundu ambalo lina vichwa 7. Lilikuwa linashindana na mwanamke akose pa kuzaa, akae sehemu ambayo itakuwa hatarishi kwa mtoto, mtoto afe. Yesu katika kuzaliwa kwake alipomwaga damu akashinda roho ya joka jekundu, ndio maana mfupa wake haukuvunjika hata mmoja. Lakini ukielezea into details mpaka joka nililiona jekundu, mtumishi anaelewa huyu dada anaenda kuwa promoted, ameshaonyesha kibali. Kwa hiyo sasa kwenye bonanza lao lijalo, kwenye tamasha lao lijalo, wanaenda kumpa nafasi. Sasa ataenda kuumwa mguu, ndio unashangaa tu umeenda kwenye mazoezi ya jogging, lakini enka uliyoitegua umetegua kawaida, sio kwa kiasi hichi. Sasa mpaka umeanza medication kila siku kwa hospitali. Mojawapo ya vitu ni meno pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukishaanza utulivu, ukishaanza kumtafuta Mungu, ama ukianza kuomba kinyume na mizimu, jino litauma mpaka utasikia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ujue shetani ni ana hasira na wewe na amemaanisha, linaweza likauma mpaka ukaling'oa. Kwa maana nyingine pale itaka kukung'oa roho, lakini ameshindwa, ameng'oa jino. Amina. Unaweza ukashangaa watu wengi sana wenye hekima, hekima, narudia tena hekima na roho za uongozi za kukalia viti vikubwa, wanasumbuka na meno. Bwana Yesu asifiwe. Hekima na meno kuna uhusiano gani? Wakati hekima inakaa huku, nilikwambia mwili una ubongo, lakini roho ina nini? Roho ina mwili una ubongo, roho ndo ina akili. Sasa the moment umezaliwa unaonekana una akili, kuna mirathi inatoka kwenye familia. Mirathi gani? Mirathi ya nyoka mwekundu, kufuatilia mifupa. Mfupa gani ni upige kwa rahisi? Magego. Watakatifu, kamwambie rafiki yako yule ambaye mambo yake yanatokea, kwambia mimi sina changu, mimi mambo yangu ni hivi, mwambie sawa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya. Anakwambia, hey, umejuaje? Na magego haya. Gego moja huku moja chini. Bwana Yesu asifiwe. Sio vitu vya kuchekesha. Yesu wakati anataka kufanikiwa, unanisikia mtakatifu? Yesu wakati anataka kufanikiwa alienda mlimani kuomba, ametoka kubatizwa, akasema huu sio muda wa kumingo na marafiki, lakini this is not time for friendship. Akaenda mlimani siku 40. Alipokuwa mlimani, shetani akamfuata akamwambia, hapa ulipo pana utaratibu. Amina. Hapo ulipo pana utaratibu, ili kuinuka lazima unisujudie mimi. Sasa wenzako wananisujudiaga wanioni, wewe umepata favor, sujudu wakati unaniona. Akamwambia hapana, na mimi nilipotoka pana utaratibu, aliyenituma ndio anasujudiwa. Akaambiwa sawa, as long as yuko hapa hautainuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia miaka 3 ijayo nitainua wengine kiuchumi. Umeelewa? Miaka 3 nitawainua kwa damu. Kwa hiyo wewe nenda. Haya, nenda, nenda. Huyu kaenda hivi, huyu akaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yakizidi kuwa deep, labda watu wanaweza kashangaa, hii huyu mtumishi amewezaje kusema hivi? Yesu aliwahi kufuatwa na mtu mwandishi akamwambia leo nakuja kulala kwako. Umeelewa?
Alimwambia nitakufuata popote uendapo. Akamwambia ni ndege wanakiota, lakini mwana wa Adamu hana sehemu ya kuweka kichwa. Unaelewa maana yake? Maana yake adui amezuia kila eneo, hakuna uchumi, ila bado nina operate anointing. Mimi nitakuwa maskini, lakini wanangu watakuwa matajiri. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi Yesu alizuiliwa kiuchumi na shetani, lakini shetani alijifunua kwamba kuna system. Ili uinuke kiuchumi, you must comply with the system and I am the system. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia shetani, no, I am a system and a structure. Wewe ni system peke yake. Sasa nitakuonyesha kwamba unavyopitisha mirathi mibaya na mimi nitapitisha mirathi mizuri. Umeelewa mtakatifu? Ukiona nyoka mweupe kwenye ndoto ni roho ya kushindana na utawala mkubwa, viti vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Na nyoka mweusi ni nguvu za giza, mashindano dhidi ya nguvu za giza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mashindano ama vita dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka za giza. Kwa hiyo mweupe ni roho ya kushindana na utawala wa juu, utawala mkubwa. Ukishaona joka jeupe katika ndoto, maana yake kuna vita dhidi ya tawala fulani kubwa, viti fulani vikubwa. Kwa hiyo ukishaona hilo joka, maana yake unarudi kwa baba yako, unaomba na kuelezea kuhusu viti. Mungu, ninaomba ukanishindie vita ambayo nitaenda kupigana, ambayo kimsingi imezidi uwezo wangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. Waibrania sura ya 11 mstari wa 3. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari ule wa 3.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 nitasoma. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu anakufundisha? Walinzi wa kiroho hawaonekani, lakini matokeo yao yapo katika mwili unaoonekana. Hata ambavyo vinaonekana havikufanywa katika vitu vinavyoonekana, vilifanyiwa huko. Amina, vilifanyiwa huko, na vilipofanyiwa huko huku vikaleta matokeo mabaya. Mfano, kama mama yako ama baba ama ndugu fulani alipigana sana na roho ya mauti akaishinda katika kipindi fulani cha miaka 30, akishindwa hapo lazima wewe upigane nayo chini ya miaka hiyo. Yoyote ambaye kuna vita alipigana akiwa 40, wewe itakufata mapema. Umeelewa mtakatifu? Na itakapomshinda mtu wa 20, itakapojidhihirisha kwa atakayefuata, inajidhihirisha kwenye mapema, kwenye 10. Kwa hiyo unashangaa katoto ka miaka 10 kanapambana sana na afya yake na mwisho wa siku kanaangamia. Lakini ni kwa sababu vita zinaendelea hivyo. Adui anapompiga mtu with experience, wale wanaofuata anawapiga na umri wa chini zaidi. Umeelewa mtakatifu? God is good. Unaenda ukitoka kwenye ibada kama hii, unaenda una calculate ile kazi waliomwahidi mama, alikuwa anafanya kazi Urafiki Textile pale pa kutengeneza kanga. Walimwahidi akiwa na miaka 35 akatoka kwenye kazi. Alipotoka kwenye kazi nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kuona familia mama anapoolewa anatolewa kwenye kazi na mme? Mme anamwambia kwa sababu ya ndoa na mama anakubali. Anapotoka kwenye kazi mama anakuja kuwalea, of which ni sawa, mnakuwa, lakini dada anayezaliwa pia na huyo huyo mama anapoolewa tena, unasikia mume anamtoa kwenye kazi tena, au anamtoa kwenye nafasi kwamba rudi kutoka sehemu fulani, alafu njoo hapa lea watoto, then wakishakuwa utarudi kazini. Sasa hicho kitu kina kawaida ya kushuka. God is good. Hicho kitu kina kawaida ya kushuka. Ndio hiyo mirathi ya asili isiyo sahihi ambayo nakufundisha leo uende ukaikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mirathi ya asili ambayo image zinazolinda zinatumia picha za ndugu. Haziwezi tu kutumia joka ukaliona joka jekundu, anatokea ndugu kabisa ambaye unamjua, unasema mjomba fulani huyu alifariki. Lakini yule mjomba toka anapotokea kichwa hakiachi kuuma. Na wajua wanafunzi ambao UE zikikaribia, UE ni university exams, Bwana Yesu asifiwe. UE zikikaribia wanakuwa na chronic headache, sio panado, sio headache, hawezi kupona.
Ni mpaka atulie tu, ni mpaka apate utulivu. Lakini fuatilia matokeo ya yule mtu, matokeo yakitoka, yeye yuko juu kawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaishiwi ada mpaka kipindi cha mitihani ikaribia, wakisema kuanzia wiki ijayo kwenye mitihani watu wataingia na vikadi fulani ambao hawajamaliza ada. Ndio pale nyumbani kwao panakauka. Nyumbani panakauka based na nini? Based na misingi ya nyumbani ambayo inapinga watu kufika level ya elimu ambayo wewe unataka kufika. Ndio maana kuna mtu utamwombea hapa, lakini ukisema wanayempinga asipate elimu fulani, yule mtu anaanza kumanifest. Ana manifest nini? Ana manifest kile ambacho kinampinga asipate elimu fulani. Kuna wengine wakipata hiyo elimu ni kuvuka kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Na tupo kipindi ambacho watu wengi sana, kwa sababu ya globalization, kwa sababu ya civilization, watu wengi sana wamejikuta ni lazima wavuke hapo. Amina. Kuna watu wamejikuta mazingira yamewatoa pale walipo, yamewapeleka sehemu za mbali, wameenda kuvukia huko. Sasa familia zikiwa serious na wewe ukiwa less serious, wengine wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilikuwa namjua ambaye alienda South Africa kusoma. Alipofika kule alikuwa ni PhD candidate. Amesoma wiki moja kabla ya graduation. Wiki moja kabla ya graduation aliingia kwenye ugomvi pasipo kuelewa. Akagombana na watu. Video imechukuliwa sehemu aliyogombana ni kutoka hapa mpaka barabarani. Watu wanamgonga mtu na gari, wanamburuza. Wamemburuza mpaka kule, wamemchoma na visu. Wamemchoma na visu kule, wamemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia it's a true story. Ni wiki moja kabla ya graduation. Wamemchoma na visu wakamwacha. Walipomwacha wakarudia gari yao, wakampitia, wakampiga na risasi. Hiyo yote ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni ya nini? Ugomvi wa maneno. Ugomvi wa maneno wa kubadilishana maneno. Umgonge mtu na gari, fence tumepigiwa picha, tulitumiwa. Fence imeburuzwa, fence imeburuzwa, unaona kiatu ameacha hapa, nyingine kaacha kule, mkanda kaacha kule. Na visu na risasi. Kwenye familia ukifuatilia, he was the only person approaching PhD. The only person. Ndio mtu wa pekee ambaye ana approach PhD. Yeye ndio alikuwa PhD holder wa kwanza ya mkini kwenye ukoo. Anapoingia na ile PhD, wengine wanapokuja huku nyuma watake wao, kila mtu atagonga kwenye masters PhD, masters PhD, na he was soon going to become a professor. Mtu ambaye yuko under 44, I am telling you the truth. Baada ya hapo familia itapewa tu zile rambirambi na viroba vya mchele, nakwambia ukweli, lakini hawawezi kupewa ile 75 million ambayo alikuwa anaenda kuchukua kwa mwezi. Ndivyo ilivyokuwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo mtu ambaye alikuwa na PhD nadhani alikuwa analipwa 12 kwenda juu. Na kuanzia hapo familia inaanza kudidimia hivi. Ni kwa sababu gani? Tumebezi sana na vitu ambavyo tumevitengeneza sisi wenyewe hapa. Watakatifu, uhalisia wa maisha hautokei hapa. Tumeambiwa na Waebrania 11:3. Uhalisia wa maisha hautokei hapa. Uhalisia wa maisha unatokea kule rohoni, ambapo ukishaona kuna mlango ninakwenda kuufungua ambao wengine wanaenda kuufungua, don't brag. Bwana Yesu asifiwe. Usijifanye mjanja wala usianze kusema ni wale, sisi ndio wale. Bwana Yesu apewe sifa. It is okay, lakini kweli, do you have a covenant? A powerful covenant ambayo Mungu wako atakusaidia kweli kweli. Kuna watu wanakiri hayo maneno, wanakesha. Ndio maana unaona mtu yuko slim, yeye anakesha anaomba, lakini kuna mtu anakiri kwa hapa mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri kitu ambacho haukikeshei. Bwana Yesu apewe sifa. Kila neno baya unalotamkiwa linaweza kuwa kweli unless you pray, unless you rebuke in prayers. God is good all the times. Mirathi mibaya ipo, mirathi mibaya inaangamiza watu, mirathi mibaya inaua hata huduma za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mirathi mibaya inaweza ikatokea na usijue kama imetokea, ukawa haushauriwi, haushikiki, hauambiliki, ghafla tu ukajiona unatoka kwenye nafasi. God is good all the times. Hii injili inaeleweka, hii injili inaeleweka. Napofundisha hivi sasa ndio unaanza kupiga picha, aha, niliota nyoka ndio nikaacha kuuza. Niliota hivi ndio kuna mtu akatokea akamwambia, bwana, hapo ulipoweka biashara yako pa mkubwa, sasa nitakuonyesha. Wanakuja pale wanakutingisha, wanakutingisha, alafu wanampigia simu mbele yako, wanampa na simu. Wanaambia ongea naye, ukiongea naye anakuambia kijana, nitakuonyesha. Pale pale unatoka kwenye nafasi. Kumbe kwenye ndoto ulishaona nyoka mweupe. Sasa ukishajua hivyo, unajua kuwa specific katika maombi kwamba joka jeupe linanitoa katika nafasi.
Linanitoa katika nafasi kutumia nafasi za juu ambazo hilo joka linaweza kuzishika zikaoperate chini yake. Ukiota joka jekundu unajua kabisa kwamba ni mifupa, na ndio maana Yesu alilishinda, mifupa yake haikuliwa, mifupa yake haikuvunjwa. Alafu kuna jeusi ambalo lenyewe linafanya evil operations zote, ikiwemo na kuizima ndoa na kuzima upendo kwenye ndoa na kuangamiza ndoa. Kwenye ndoa mkaanza kupigana. Kuna mwenzako mkishagombana kwenye ndoa, hata yeye akija anasema sijui inakuwaje. Yaani nikimwona mwenzangu nakuwa na hasira kweli. Na mimi nikikasirika sipendi watu wenye vichwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mke wangu sikusudi kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wanapiga wake zao na wenyewe pia hawajui kwa nini wamepiga. Si unajua? Hawajui. Akishamaliza kupiga anajuta sana. Ukishaona mtu wa hivyo, kipigo chake ni spiritual. Na provocation zako wewe pia ni spiritual. Zile provocation zako jinsi unavyomprovoke ni spiritual. Ile kumwambia nipige sasa, afu unakazana nipige na ngumi, hujui na kujihami huwezi. Na huna mtu unaweza kwenda kushtaki kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nipige sasa zinabidi ziwe zina mikakati jamani. Amina. Unajua kuweka gadi, unajua kukimbia, ama una sehemu ukienda kushtaki akirudi anajua huyu sio wa kupiga tena. Kwa ukisema nipige sasa, anajua kabisa kwamba huyu mtu ni wa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Fungua pamoja na mimi Zaburi ya 34 mstari wa 20.
Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Twende Waebrania 11 mstari wa 9. Hatutapoteza muda, tutaingia kuomba. Nataka nikuingize kwenye maombi kabisa. Yes.
Sura ya 11 mstari wa 9 nitasoma.
Yes.
Kwa imani alikaa ugenini hata ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, unisikie vizuri. Biblia inasema kwa imani. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi. Ibrahim alishawahi kukaa Kanaani. Amina. Alikaa Kanaani pamoja na Isaka. Ibrahim hakumuona Yakobo. Sawa? Lakini andiko limetuunganishia wote watatu, anasema kwa imani alikaa ugenini pamoja na nani? Na Isaka na Yakobo. Maana yake kwenye ile ile territory, Ibrahim aliwahi kukaa, Isaka aliwahi kukaa hapo, na Yakobo alipokuja pia aliwahi kukaa hapo. Nini Mungu anakufundisha? Sehemu ambayo ilishawahi kukaliwa ina aina fulani ya mirathi ambayo kama usipopigana nayo kwa akili ya kiroho, kwa maagizo ya kiroho, unaweza ukaishi kama wale wale. Sitaki kuingia into details, lakini unajua kwamba Ibrahim, Isaka na Yakobo wote wake zao waliwahi kwenye vipindi vya maisha kupigana na ugumba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa imani. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Ibrahim alikuwa anatoka sehemu inaitwa Mesopotamia. Kwa hiyo alipotoka alifika pale kwa imani akakaa. Alipokaa akampatia pale Ishmaeli na Isaka. Kukatokea mushkeli, Ishmaeli huku Isaka huku, na I mean yule nani Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo naye akafika tena pale pale akakaa. Yakobo alipokaa pale kukatokea mushkeli ule ule, yeye na Esau, kama uliotokea kati ya Isaka na Ishmaeli. Umeelewa? Alafu walipogombana automatically Esau anaenda kuoa watoto wa Ishmaeli. Sijui imeeleweka jamani? Ya, hapana, naomba nirudie. Nasema hivi jamani, Ibrahim amekaa hapa Kilongawima. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi naomba muinue vichwa mnanisikiliza. Nasema Ibrahim amekaa hapo Kilongawima, akamzaa Ishmaeli na Isaka. Alipomzaa Ishmaeli na Isaka, Yesi aliondoka. Watoto wale wakatokea misunderstanding. Kwa wakati toka yuko hai, Ishmaeli alifukuzwa na mama yake, Isaka akabaki pale. Kwa hiyo tunaona kwenye lile eneo kuna mirathi ya ugumba na kuna mirathi ya faraka, si ndio? Isaka aliyobaki pale alimzaa Yakobo na Esau. Esau akaibiwa baraka na Yakobo, kukatokea ugomvi ule ule kama uliotokea kati ya Isaka na Ishmaeli. Sasa Esau akarudi tena akaenda kuoa wasichana wa kina Ishmaeli, na Yakobo akampendeza mama yake na baba yake, alienda kuoa mtu ambaye wazazi waliridhia.
Kwa hiyo ugomvi ulikuwa unaendelea kutokana na eneo. Kuna eneo mnaweza mkarithishwa kifamilia kama hamtaondoa mirathi ya asili kwenye lile eneo, mambo yaliyokuwa yanashindana na wazazi hamwezi kuyaepuka. Rebeka amesumbuka na ugumba kama Sara, na Raheli na Lea wamesumbuka na ugumba, na mmoja katika Raheli na Lea, Bwana Yesu asifiwe, katika kumzaa Benjamini, nadhani ni Lea, katika kumzaa Benjamini akafa, alikufa kwenye uzazi. Mzazi wa Benjamini amekufa wakati anazaa. Shida zilizosababisha hivyo vifo ni zile zile roho zinazofuatilia za asili. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu. Injili inaeleweka. Umeshawahi kuwaona kuna majamaa wale ambao baba yao ameachia nyumba kipindi cha nyuma walikuwa wako vizuri, sasa wamebaki ile wameipiga petition, huyu anachukua kodi za wapangaji wake, huyu anachukua kodi za wapangaji wake. Waangalie wale vijana wanavyovurugikiwa, sio kitu cha kupenda. Hawapendi kusuka zile rasta, hawapendi kunyoa vile wanavyonyoa, hawapendi maisha wanayoishi. Mirathi ikishakabidhiwa kwa anayefuata inakuwa aggressive and more effective. Umeelewa? Babu kule nyuma alikuwa mwalimu na roho yake ya premature death imepita kwa huyo anayefuata. Akikuhadisia kuna kipindi alitakiwa kuwa mwalimu mkuu, akatolewa kwenye nafasi akaletwa mwalimu kutoka wilaya nyingine, kipindi hicho wilaya chache, akaletwa pale, na baba naye akitaka kupanda cheo watu wanamwangalia wanasema huyu tishio. Bwana Yesu asifiwe. Baba naye anachukuliwa kipindi anatakiwa kupanda, anapewa uhamisho. Kilichotokea kwa babu ni kwamba mtu alitoka wilaya nyingine akaja hapa. Yeye baba alichobadilishiwa ili wewe usielewe, yeye ndio akahamishwa. Alafu mjukuu sasa ambaye ni wewe, na wenyewe kunatokea vitu hivyo hivyo. Kuna nafasi uliwahi kupanda, Bwana Yesu asifiwe, ukapanda ile nafasi, unfortunately haukujua na high heel zako, ukawa unapita koridoni kacha kacha, haujaelewa kumbe kuna mirathi ya asili. Ile mirathi ikashindana ikakurudisha chini, na ukawa comfortable kwa ile ya kusema wamngojeao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya wakiwa na maarifa. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya wakiwa wanaomba. Wataenda juu sana kwa mbawa kama tai. Ninachofundisha siku ya leo nataka kikuprovoke. Ukiona mlango ambao wengine hawajawahi kuufungua, ufungue kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna milango yoyote kwenye familia ambayo haijawahi kufunguliwa, kila siku kanisani Mungu anatuambia we are multimillionaires. Kuna mtu anaenda kuinuka multimillionaire. Multimillionaire kwenye familia yetu nani? Hakuna. Maana mimi ndio wa kwanza. Maana yake kuna golden gate mbele. Natakiwa sio nilitikise tu, natakiwa nimuulize Mungu la nini la kufungua. Kuna watu Mungu ananionyesha wamesimama mbele ya malango ambayo anatakiwa kupiga teke, wao wanapiga hodi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka dakika hii kuna watu wako kwenye hili kanisa, kuna milango wanatakiwa waipige mawashi, wanatakiwa waipige mateke ile milango ivunjike, na Mungu ananiambia kabisa ukipiga ule mlango unavunjika. Nenda kajaribu leo kuvunja mlango nyumbani, najua uwezi. Utapiga kikumbo cha kwanza, utapiga kikumbo cha pili, utapiga kichwa, utaenda kunywa panado. Ndivyo ilivyo milango ya kiroho, hivyo hivyo. Mwenye nguvu za mguu anapiga teke moja. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga teke moja, mlango ndani na yeye ndani. Lakini kuna mtu atapiga kikumbo cha kwanza, kesho atakuja kuambia mtumishi, mbavu zinauma, umetudanganya. Nimewadanganya nini? Umetuambia nyoka mwekundu ni mifupa, nimeota nyoka mwekundu, nimegombana na mwenyekiti. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, kuna msingi mapema. Kuna msingi mlishatokea huko. Mungu anafanya kazi kwa maarifa na adui anafanya kazi kwa mahesabu. Kumbuka kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo 3 mstari wa 15, Mungu anatoa sauti na inasikika. Mungu alisemaje? Mungu alimwambia mwanamke, uzao wako utamponda nyoka. Nyoka akasikia. Alipozaliwa Kaini, nyoka alijua adui yangu ni Kaini. Unanielewa? Adui yangu ni Kaini, maana nimeambiwa Kaini ataniponda kichwa. Imekaa kidogo akatokea Abili. Nyoka akashangaa, huyu mwanamke amezaa watoto wawili, maana yake hawa ndio maadui zangu. Kwa hiyo ninawasoma taratibu taratibu, nijue na waangamiza vipi. Abili haingiliki. Umeelewa? Abili haingiliki, maana amenyoka kweli, sio mbaili. Ila Kaini ana kiburi, ana hasira. Kaini ana hasira. Ukiwasoma watoto wako toka wadogo, kuna vitu unawaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wako ukimwambia nenda, anageuka kwanza nyuma, anakuangalia hivi, anakwambia nimekustahili mama. Kwa hiyo unajua mapema kwamba mwanangu huyu mbabe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jamaa mmoja unamsifia, unasema ah, mtu fulani. Sasa wewe ni mtoto mmoja, hayo hawayaoni labda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanamsifia. Sasa mapema kabisa adui anaanza kufanya vita mapema na hao watoto. Kwa hiyo Kaini akaingiziwa roho ambayo haijawahi kujiexpress duniani. Si unajua hivyo?
Roho ya uasi ya shetani mbinguni haijawahi kutokea duniani wala mbinguni, ilitokea kwa shetani mwenyewe. Ye mwenyewe akakaa akawaza kwamba eti naweza kukaa kwenye kiti cha Mungu. Kwa hiyo origin ya dhambi sio shetani, origin ya dhambi ni moyo wa shetani. Imeeleweka? Nasema yeye shetani sio chanzo cha dhambi, chanzo cha dhambi ni moyo wake. Biblia inasema ulisema moyoni mwako, nitakiinua kiti changu nitafanana na aliye juu. Sasa wazo lile lile ndio akaliaflikti kwa Kaini. Kaini akajua ninakosa kibali kwa sababu ya Abili. Mungu akamfunulia akamwambia unakosa kibali kwa sababu hujatenda vyema. Lakini akakataa wazo la Mungu kwenye Mwanzo 4 mstari wa 7 kwamba ukitenda vyema utapata kibali. Maana yake hata hii siku ya leo ipite, mimi nakuona mbele. Nachokusemesha ni mauaji yaliyo mbele yako. Biblia inasema akamwambia mdogo wake twende uwandani, akamwaga damu, akawa amekosekana Kaini, amekosekana na Abili kwa sababu shetani alisikia. Maana yake nini, mtakatifu? Shetani hajui kila ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Narudia, nasema shetani hajui kila kinachoendelea kwenye maisha yako, isipokuwa unapokizungumza, unapokinarrate kwa mtu asiye sahihi, ndipo anapokidaka. Mfano, kuna siri zinaitwa Messianic secret. Siri ya kimasihi inapokupo ndani ya mtu mwingine hajui, isipokuwa kuna watu hawanaga siri. Jamani, mpo? Bwana Yesu asifiwe. Siri ina kama saa 24 tu inakuna kifua hapa, unaanza kutafuta rafiki yako, hey, fulani sijui uko wapi. Unaweza kutuma hata nauli ya Bolt akaja. Akija ili ukitoe kile kitu, ndipo adui anaposikia mambo yako. Lakini kwa nini Mungu ameleta lugha ya kiroho? Lugha ya kiroho imekuja ili tumfiche adui. Tumfiche nini wakati sisi tunadhani yeye ni all knowing? The devil does not know everything. Lakini anakusanya maarifa, anakusanya, anakusanya, na akicompile pamoja ndio analeta destruction. Tunakwenda kuingia katika kuomba toba. Amina. Tamani ibada ya leo ikawa ya tofauti. Tutatumia muda mrefu kupiga goti tukimwambia Mungu tunaomba matengenezo. Kwa kuwa nimeyajua haya, ninatamani kutengeneza ukoo wangu. Natamani sasa niombe toba. Sikuwa najua kwa nini watu wengi ni walevi kwenye ukoo. Sikuwa najua kwa nini ndugu zangu wengi wana 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna ndugu watatu ambao nawajua ambao kila mmoja amekufa kwenye 40 ya mwenzake. Huyu anakufa 40 ya huyu, huyu anakufa 40 ya huyu, huyu anakufa. Watatu. Wote wanaondoka kwenye 40. Ni kwa sababu gani? Mmoja katika wadogo wao anaenda kuwa lifted. Mdogo kabisa anaenda kuwa lifted. Sasa wakati yule mdogo anaenda kuwa lifted, adui hataki ile nuru ambayo wale wataiona kupitia huyu anaenda kuinuliwa ionekane. Kwa hiyo anawawahi wazao wa kiume, anamwahi na aliye na akili zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anakufundisha hapa? Wakati wa kuinuka sio wakati wa kurelax. Anasema deliver us from evil, give us our daily bread and then deliver us from evil. Bwana Yesu asifiwe. Utusamee makosa yetu, utusamee deni zetu, utupe mkate wetu wa kila siku. Ila mkate unapokuja kuna uovu pia unakutafuta. Nilikwambia adui anavutwa na ukuu. Adui anavutwa na ukuu. Unavyozidi kuwa great, adui anazidi kukuona tishio. Anapokuona tishio, lazima ukuu wako uje na maarifa.